Bwana, kikosi cha mnyama Simba kimetambulisha kocha mpya Steve Barker kutokea pale South Africa, Stellenbosch. Tuko na mwamba hapa, tuzungumze naye kama shabiki wa mnyama Simba. Amelipokeaje hili? Kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu, mambo mazuri kabisa.
Naam.
Yeah.
Kocha mpya ametua ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akichukua mikoba ya Dimitar Pantev. Wana Simba mmempokeaje Steve Barker?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba tumepata kocha ambaye kwa sisi mashabiki tuna imani kwamba anaweza kutufanyia kitu kizuri.
Naam.
Kwa sababu hakuna mshabiki au kiongozi anopenda kwamba aje kocha afanye kitu kibaya, hakuna mtu kama huyo, umeelewa? Kwa binafsi mimi na imani kwamba atafanya kitu kizuri. Yale matarajio yetu ambayo tulikuwa tunayahitaji, mimi na imani tutayapata kupitia kwa Steven Barker. Elewa? Hayo matarajio makubwa sana. Tuna matarajio mengi kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza kwamba tupo kwenye wakati mgumu.
Naam.
Tupo kwenye wakati mgumu na ndio maana tukamfukuza Dimitar Pantev, elewa. Kwa hiyo mimi na imani kwamba Barker amekuja kuja kumaliza suluhisho la sasa hivi na mzizi, kuondoa matatizo yote yaliyokuwa Simba Sports.
Sawa sawa.
Ila sasa ataondoaje? Hawezi kuondoa peke yake. Simenielewa? Hawezi kuondoa peke yake. Lazima tuhakikishe kwamba wote tunashikamana, tunamsapoti. Sio mashabiki tu, mpaka viongozi wote kwa ujumla. Hata wale watu msaidia kwenye benchi la ufundi wote, hata wakiwa wa Tanzania, elewa. Kwa hiyo na imani kwamba lazima tumfanye nini, tumsapoti ili kuweza kufanikisha kile ambacho tunaweza kutegemea kwenda kukipata kupitia kwa Steven Barker. Ndio hicho.
Nimeona baadhi ya mashabiki wa watani zako wakimzungumzia Steve Barker kutokana na takwimu za ligi kuu ya South Africa mpaka sasa. Mechi 14 kashinda mechi 3 tu, kasale 3, zingine zote kafungwa mechi 8. Wanaweka doubt hapo, wanasema mmeangalia nini kwa Steve Barker?
Unajua kocha anaweza akatoka sehemu nyingine akafanya vibaya akaja huko akaja vizuri. Wewe ukiwauliza yule Minuno alikuja kwa nani gani, kwa rekodi gani, labda kwa nani gani, watakuambia, watakupa majibu yako. Yule kocha wao aliondoka Minuno. Haya. Watu waambie labda alikuja kwa rekodi gani, labda na rekodi gani kuja kuifundisha klabu yao. Lakini mimi na imani kwamba kocha anaweza akatoka sehemu nyingine akafanya vibaya, akaja sehemu nyingine akafanya vizuri. Akatoka sehemu nyingine akafanya vizuri, akaja akafanya vibaya. Simenielewa? Tulikuwa na Benchika.
Naam.
Hakuna asiyemfahamu. Simenielewa, ni kocha mkubwa, lakini akaja Simba akafanya nini? Hajafanya kitu chochote ambacho najua kabisa hichi. Haya, akuja Fadlu katufikisha finali ambayo katoka kwa kocha msaidizi daraja Casablanca. Simenielewa? Kwa hiyo mimi na imani kwamba sasa hivi wana Simba wote matarajio yetu sio kuona kwamba kila mwalimu anayekuja Simba afanye vibaya. Tuna matarajio yote kuona mwalimu anayekuja Simba Sports kwa sasa hivi, matarajio yetu kumuona anafanya kitu kizuri. Shehe wangu tunateseka kweli yani. Simeelewa?
Mnafanyaje? Mnateseka sana eh?
Tunateseka kweli kweli. Sasa hivi kesho tuna mechi ya mashabiki.
Dabi.
Yaani dabi ya mashabiki. Hebu fikiria mfano tu ikatokea kwamba tukapoteza.
Mashabiki wa Simba.
Kama wachezaji mechi zile za timu zile timu zetu Simba na Yanga. Maumivu sasa wale wanaongea kwenye mitandao. Sasa fikiria sasa wakatufunga wale ambao wanaongea kwenye mitandao. Shehe wangu tutakaa kwenye tutakaaje? Wewe fikiria tutakaa vipi? Kwa mimi binafsi kwamba na imani kwamba Barker atakuja kufanya kitu kizuri, lakini tushirikiane naye, tumsaidie pale anapokosea na tumuelekeze kwamba hii ni Tanzania. Najua hakuna kitu kigumu bwana kama kufundisha hivi vilabu viwili. Yaani Afrika mzima hakuna kitu kigumu kama kufundisha vilabu vitatu, naweza kusema vitatu. Yaani mojawapo ni National, pili Simba na Young African Modern Taarabu. Hivi vilabu bwana zina shida kubwa sana. Simenielewa? National wanaweza kukuambia sisi bwana tunataka ufike finali, sio nusu finali wala kama sisi tunavyosema target yetu kuingia, kama mpinzani wetu Young African Modern Taarabu alikuwa anasema yeye kuingia makundi.
Kuingia makundi.
Sisi tuseme labda kuingia nusu finali. Lakini National nakwambia wao target yao kuchukua ubingwa. Ndio target yao, sio kuingia nusu finali wala robo finali wala sijui kuingia finali. Sasa ukifundisha National kazi kubwa sana. Ukifundisha Simba Sports ndio kubwa zaidi, kwa sababu sisi ni rank zetu sawa sawa na wao kina National. Kwa hiyo maoni yangu, rai yangu kwa mashabiki wenzangu, sisi ni viongozi, tunahitajika tusapoti sana klabu yetu. Tumeelewa? Tuisapoti kwa namna moja au nyingine. Naomba wanielewe kwamba sisi ni viongozi. Yaani sizungumzii kama Murtaza Mangungu, sizungumzii kama Magoli au CEO wetu Zubeda sijui nani. Sisi ni viongozi, yani sisi ndio wa kuwasaidia wale viongozi ambao wako Simba Sports. Tunawasaidia vipi? Kama hapa niko kwenye vipaza sauti, niko na Ngwale, niko na Sanga, tunawasaidia vipi? Tuwasaidie kuzungumza vitu vizuri ambavyo vinaweza kuisaidia klabu yetu kuweza kuifikisha kule ambako kwenye matarajio yetu. Sio kwenda kuishambulia tu. Tumeelewa? Tukishambulia tunajipoteza wenyewe. Simeelewa? She Ally Kamwe anatushambulia sana, lakini sisi tumeingia kwenye mfumo wake, tumekubali kwamba yale mashambulizi yake tumeyapokea, lakini anasema ana jasusi, ila mimi naweza kusema jasusi naweza kumjua mimi jasusi wa Simba ambaye anapeleka kule, mimi namjua, simeelewa.
Na wanajasusi.
Jasusi ni baba yake ndo jasusi, ndo anayatoa maneno kule, kwa sababu wale wanakaa sehemu moja. Kwa mzee Kamwe ndio jasusi wa Simba Sports ambaye anampelekea mwanawe mambo ya Simba, hakuna mtu mwingine, simeelewa. Hilo liko wazi. Sasa juzi si walikuwa wote wanakula supu, si unaona alipelekewa supu? Sasa unategemea kitatokea kitu gani? Kama mzee mwanao anakuletea supu, wewe unategemea kitatokea nini? Ha? Kwa hiyo mimi nakwambia kwamba Baka tumuombee kwamba atufanyie kitu kizuri. Shehe, Januari inakuja hiyo. Haya mashindano yote ya AFCON yanaendelea, tutakuja Mapinduzi, lakini mimi nakwambia watu wengi wanaisubiria sana tarehe 23 kama sijakosea, ya klabu bingwa ya mechi ya kwanza, mechi ya tatu ya Esperance de Tunisia, elewa, kule ugenini. Hii mechi watu wataiangalia kwa jicho la sijui tuseme la sita, maana la tatu limepita. La kwanza tumefungwa, ya pili tumefungwa. Sasa hili tunaenda kuangalia kwa jicho la sita, maana sio la tatu. Maana yake waandishi, wachambuzi, wapenzi wa mpira, mashabiki wote kwa ujumla wataiangalia Simba duniani kote na Afrika kwa ujumla itafanya nini kwenye huu mchezo. Kwa hiyo huu mchezo utakuwa mgumu kuliko michezo yote. Huu mchezo ndio utakuwa ambao tunaweza kusema labda ndio hatima ya Simba. Tumeelewa huu mchezo wa tatu. Huu ndio hatima yetu ya mwisho, inaweza pale tukipoteza, yani tukipata matokeo tofauti na kushinda. Maana yake sisi tunaweza kusema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Yani sisi wote ni wa Mungu na hakika wakati tutarejea. Yani mechi ya tatu ya Esperance de Tunisia tukipoteza tofauti na kushinda ama kupata sare. Simeelewa? Lakini zaidi zaidi hata tushinde. Mimi na imani uwezo wa kushinda upo mkubwa sana. Uwezo wa kushinda upo mkubwa sana kwa sababu Simba na wachezaji wazuri sana na wachezaji, mimi sidhani kwamba kwenye usajili wa msimu, unajua mimi nikwambie kitu kimoja, Simba ya msimu hii haijacheza, haijafika hata asilimia 40 50 ya mchezo. Kwa namna moja, simeelewa, watu naomba wanielewe hili. Simba ya msimu huu wa 25-26 haijacheza hata asilimia 50 kwa sababu moja. Msimu ulioisha Simba ilikuwa na kiwango bora asilimia 70, simeelewa. Msimu huu haijafika asilimia 50 kwa sababu moja. Tumemtoa Deborah Fernandez, Okejepha, tumetoa Steven nani huyu, tumetoa Edin Balua. Wachezaji wa kadha kadha tumewaacha, simeelewa. Tukategemea kwamba kina Che Malone Fondoh, tukategemea kwamba tukiwaleta kina Alassane Kante, kina Morris Abrahamu kwamba watafanya vitu vikubwa zaidi walivyofanya wale. Simeelewa? Lakini matokeo yake tulichokipata sicho ambacho tumekitegemea. Simeelewa? Yaani tulichokipata sicho ambacho tumekipata, tulichokitegemea sasa hivi. Yaani kwamba tulitegemea kwamba tumewaondoa wale wanaokuja ni bora zaidi ya wale. Watatufikisha kule ambako kwenye matarajio yetu. Lakini ukiangalia kwenye makaratasi Simba ni bora, lakini performance ya uwanjani tunacheza mpira mwingi, tunacheza nafasi lakini hatuzitumii nafasi, maana yake hatujacheza kwa asilimia hata 50, hatujafika. Kwa matarajio yangu kwamba wachezaji wapambane kwa sababu ya Simba, mashabiki tuungane kwa sababu ya Simba, viongozi wahakikishe kwamba hii Simba ni ya kwetu wote. Watu wanateseka. Rai yangu kwamba tusipokuwa na mshikamano hatuwezi kufanikiwa. Lazima tuhakikishe kwamba hata huyu kocha aliyekuja tusipomuunga, tusipomsaidia, mimi na imani hatuwezi kutoboa na hatuwezi kufikia kule kwenye malengo. Atafukuzwa na atakuja mwingine, na hata na huyo mwingine atakayekuja hata hivyo na ataondoka, lakini vitu vyote, yani yote kwa yote kwamba msingi wa kila kitu lazima tuwe na mshikamano, tutafanikiwa. Maneno yote tunayopewa na huyu rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi tunayataka wenyewe. Simeelewa? Kwa namna moja unaweza kumlaumu na unaweza ukasema labda tusimlaumu, lakini binafsi unaweza kusema tunayataka wenyewe. Kwa sababu haya maneno yanaendelea mengi kwamba kuna mizozo, kuna nini. Yeye asingekuwepo yote, yule asingeongea vile. Na yule anaongea vile ili kuweza kututoa kwenye mchezo zaidi. Tukiachukulia tukaweka sana kichwani yale. Shehe nakwambia tutoboi, tutapigwa nje ndani na Esperance de Tunisia. Tusipojiangalia, nakwambia ili nawapelekee kipande kidogo tu. Tusipojiangalia kwa maneno ambayo amesema rais wa Yanga African Modern Taarab Engineer Hersi, naliweka sawa. Tusipojiangalia na tukiyachukua yale maneno yake tukayaweka kichwani aliongea rais wa Yanga African Modern Taarab Engineer Hersi, yatatutoa kwenye mchezo. Kufikia mchezo wetu wa Esperance de Tunisia Januari, tutapigwa nje ndani. Lakini kama tukiaacha tukuchukua ni changamoto zaidi ya changamoto zingine, mimi na imani tutafanikiwa na tutafuzu. Na kwambia Simba anafuzu robo finali, Yanga African Modern Taarab anabaki, hawezi kufuzu. Tuko hapa.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.